Uto, mambo vipi bwana?
Bwana, safi kabisa.
Huu mwendo wa kula miwa.
Bwana, kwanza leo tumekuja kiwandani bwana. Tunaitafuna miwa. Sijui msimu ujao kama tutakuwa naye huyu. Kwa sababu ukisikia kichwa cha mwenda azimu kwenye ligi kuu, basi ni Mtibwa Sugar. Bora hata ndugu yake yule Kagera ambaye tumecheza naye juzi, kidogo ana ufwene afwene, labda zile mbegu nilizo hapa juzi pale Chamazi. Naweza kachipwa chipwa tukaendelea naye msimu ujao tukaendelea kula miwa.
Walisha kukatisha ubingwa wenu hawa.
Mtibwa Sugar kwanza situletee huruma huruma leo. Asinigeuze mimi daraja la kuvuka huku kwenda kule. Mimi sio daraja, sawa eh? Mimi sio daraja. Kwa hiyo kama tumeshamuombea sana kwa sababu kwenye ligi kuu ambao msimu uliopita tushamuombea karibu mara tatu. Unajua hata mgonjwa siku zote umempelekea mara kwanza uji mwepesi, umemwombea kapona, mara ya pili umemwombea kapona, umempa uji mwepesi kapona. Na safari hii tena tushachoka sasa.
Mmechoka.
Tumechoka kaka. Unajua hata mgonjwa ukimuona unamwombea kila wakati kila wakati, hata Mwenyezi Mungu anakuambia siku nyingine achana naye, huyo ana dalili zozote zote za kufa. Kwa hiyo wacha ateremke kule mabonde kuinama, aende akajifunze kwamba waga anatelezea wapi. Mimi nataka nitangaze ubingwa leo. Nina option mbili leo, nimdufue, nimshushe daraja, nitangaze ubingwa nitakapokwenda Arusha, nisiwe nafikiria ligi kuu. Yaani mimi namaliza shughuli leo natangaza kombe la Golden Leaf. Alafu kimuona mtu anaendelea na ligi kuu hii, utasikia ni mtu na dada yake, mtu na shoga yake wanagombea nafasi ya pili. Na ukienda chini kabisa kule watu wanakwenda wanataka wanagombea ile, unasema nani asishuke daraja nani, lakini nikimwangalia Mtibwa aka sasa hivi sio mwana tamtam tena, mwana uchungu. Sasa hivi sio mwana tamtam tena, sasa hivi anaitwa mwana uchungu. Kwa hiyo nikimwangalia mwana uchungu, msimu ujao tupo naye. Na ukimwona msimu ujao 2024-25 Mtibwa aka mwana uchungu bado anashiriki ligi kuu Tanzania bara, kombe la Golden Leaf. Bwana, wakamatwa mpeleke kituo cha polisi au mahakama yoyote, wamuulize kwanza kibali cha kucheza ligi kuu amekitoa wapi.
Yaani nyinyi mtakuwa hamjamshusha.
Nimekwambia hivi Mtibwa mpaka sasa hivi ukisikia kichwa cha mwenda wazimu kimebeba timu zote. Yaani Mtibwa Sugar. Yaani ukibinjua ule ukiangalia kule juu kule kwenye msimamo wa ligi, naongoza ligi mimi. Ila ukija huku chini unaangalia alojitwisha timu zote za ligi kuu ni hawa Mtibwa. Kwa hiyo ndio maana juzi tumemwona akafufuka, wamekutana pipa na mfuniko na nani wale? Nani wale Tabora. Sasa anataka kuja kufufukia tena kwangu. Kwangu afufuki kaka. Mimi nataka kwenda mkoani Arusha kucheza nusu finali nikiwa nishatangaza kombe la Golden Leaf. Alafu kipindi hicho nishamporomosha daraja.
Bwana.
Tumekuja na option ya kwenda kumshusha, kacheze unakochezaga.
Okay.
Baba, mimi nimekata kilomita kadhaa kutoka pande za Dar es Salaam nikiwa rais wa yote Tanzania, nimekuja kutangaza kombe la Golden Leaf na kwenda kumpeleka mtu mabonde kuinama, kacheze unakochezaga.
Bwana, wenzako wanakuacha, kaangalie bodi.
Wacha twende tukamgaragaze tukamdufue.
Una baya.
Hatunaga mbambamba.